Moja kati ya taarifa mbaya ya kusikitisha na ya kikatili ambayo ilisambaa sana siku ya jana na kila mmoja ilimgusa kwa namna yake ni kuhusiana na huyu mwanamke mmoja aliyekuwa mkazi wa mtaa wa Lukilini, kata ya Kulangalala mkoani Geita, aliyefahamika ama kujulikana kwa majina ya Amina Idi mwenye umri wa miaka 34 kufariki dunia baada ya kuchomwa visu 17 maeneo mbalimbali ya mwili wake na mumewe ambaye amefahamika kwa majina ya Mashaka Jeremiah Gervas ambaye amekuwa akijishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini. Tukio hilo limetokea Agasti 30 majira ya saa 5 usiku ambapo baada ya mwanamke huyo kuchomwa visu alikimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita kwa ajili ya matibabu, ndipo Septemba 1 alipokutwa na mauti. Ni taarifa ambayo ilikuja huko hivyo huku ikithibitishwa na kamanda wa polisi wa mkoa huo wa Geita ambapo alithibitisha kutokea kwa kifo hiko, lakini nikakujuza kwamba kwa taarifa nyingi zaidi zitakazotufikia chanzo kama kulikuwa na migogoro ya familia, maana sababu inaelezwa kwamba ni wivu wa kimapenzi. Sababu ya kwanza kabisa tulielezwa hivyo. Hivyo nikakuahidi kukusogezea taarifa hii kwa karibu zaidi pindi tu tutakapopata undani wa tukio hili. Sasa hivi ninavyozungumza tayari mtoto aliyeachwa na huyo mama ama mtoto ambaye alikuwa akiishi na hiyo familia, mtoto wao kabisa wa kumzaa, mtoto wa marehemu Amina aliyejulikana kwa jina la Debora Mashaka, alikuwepo wakati tukio hilo linafanyika. Yaani mtoto alishuhudia wakati mama yake anachomwa hivyo visu vyote 17. Amekuwa akishuhudia tukio hilo la mamake kufanyiwa ukatili na mwanaume huyo ambaye ni baba yake mzazi, ambaye ni mume kabisa wa huyo mama. Mtoto amesimulia kwa majonzi, kwa masikitiko makubwa mno. Yaani unamuona kabisa anaumia. Ni mtoto mdogo pengine mwenye umri wa miaka 14, maana yuko form 1, lakini ukimtazama anavyosimulia unajua kabisa kwamba huyu ameumizwa, lakini pia kitu hiko kitamfanya pengine achukie hata wanaume, lakini pia baadaye anaweza akawa ni mtu mkubwa serikalini anayeweza kutetea mambo hayo, kwa sababu ameshauri hadi serikali, ameshauri watu, ameshauri wa mama, yani amepita kote kabisa, huku akielezea kwa majonzi na namna fulani alivyoguswa na tukio ambalo limetokea mbele ya macho yake. Kwa inaelezwa wakati huo tukio hilo linafanyika, mtoto wa marehemu Amina aliyejulikana kwa jina la Debora Mashaka alikuwepo na kushuhudia mama yake akifanyiwa ukatili, na baada ya mwanaume huyo kufanya tukio hilo alikimbia kusikojulikana, huku akisema chanzo la tukio hilo ni migogoro ya kifamilia. Lakini kabla sijakujuza kuhusiana na huyo mwanamke, ngoja nikwambie kwamba hata mara baada ya kaimu kamanda wa polisi mkoani Geita ICP Ali Kimbumbu kuthibitisha Kitumbo, kumradhi, Ali Kitumbo kuthibitisha kwa tukio hilo, alitueleza kwamba amejeruhiwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali za tumboni, ubavuni na mkononi na mume wake, ambapo alikimbizwa hospitali. Lakini kwa upande mwingine, hata daktari pia aliyempokea hapo alithibitisha yes kumpokea huyo mtu na kumfanyia matibabu ikiwemo operation wa kumtoa hivyo visu, kwa sababu kuna visu ambavyo vilibaki huko ndani. Yes, yani kumfanyia operation na vitu vingine kama hivyo. Sasa mtoto huyu amesikika akizungumza kwa majonzi kabisa, moja kati ya interview ambayo nimekutana nayo, akisimulia tukio kwa undani zaidi lilivyoanza kutokea, yeye mtoto akiwa anashuhudia. Nakwambia siku hiyo walikuwa wote tu nyumbani hapo, baba alikuwepo nyumbani, lakini pia na hata mama, wakapika, wakapakua, wakala. Baadaye baba akatoka kwenda kunywa kahawa, lakini akarudi na rafiki yake, wakaingia jikoni na mama akaenda kuwachungulia kule jikoni, lakini wakahisi pengine wana mambo yao, hivyo wakawaacha na wao wakawa wapo sebuleni wanaangalia TV, yani mama na mtoto, alafu baba alikuwa na rafiki yake kule jikoni. Mama akamwambia mtoto wake, ukitaka kulala ama ukiniona nataka kulala niamshe twende tukalale. Na mtoto anasema ilikuwa ni kawaida mama yake kumwambia hivyo, kwamba alikuwa anamwambia kwamba ukiniona tunasinzia basi niamshe twende tukalale. So akawa wanaangalia TV, lakini kwa bahati mbaya mtoto yule anasema akapitiwa kidogo na usingizi, kuja kushtuka ndo amekuta mama tayari alishapigwa, yani alianza kupigwa mpaka akaishiwa nguvu, ndipo sasa baba alipoanza kutoa kisu. Kwa hiyo mtoto kuja kushtuka anakuta mama Alishapigwa sana na kudondoshwa chini. Baada ya hapo ndo akamshuhudia baba akitoa kisu kilikuwa kwenye mfuko wa 200 na kumchoma mama. Anakuambia akaanza kumchoma cha kwanza mama. Nikaita kwa sauti katika hali ya kutetea, anamwambia babake aache, lakini babake alikuwa akimsukuma na kumpiga. Yani baba hakutaka mtoto yule agombelezee ule ugomvi, kwa akawa akimsukuma na kumpiga, na mtoto alikuwa anajitahidi kweli kweli kumzuia, lakini baba alikuwa anampiga na mtoto alikuwa anajitahidi kujikwepesha ili vile visu visimchome. Yule mtoto akafungua dirisha kuita majirani kwa sababu funguo za mlango alikuwa nazo yule baba. Kwa hiyo mara baada ya baba yule kuona pengine mtoto anaita majirani naweza nikakamatwa hapa, yule baba akachukua funguo akafungua mlango na kuondoka. Lakini muda anakimbia tayari mtoto anakwambia mama alishachomwa visu hivyo vingi katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Mtoto akiwa anashuhudia mama kuchomwa kisu cha kwanza, cha pili, anakwambia visu 8 vilipita tumboni. Jamani, visu 8. Kwa hiyo mtoto yule akakimbia akaita majirani, damu zilikuwa zimetapakaa ndani, kisu kimekatika, tukaita majirani, wakaja wakanisaidia kumpeleka hospitali. Baadaye wakaja polisi wakampiga picha na kipande cha kisu, wakapiga picha kile kipande cha kisu, lakini ndo hivyo majirani walimsaidia wakampeleka hospitali akafanyiwa operation, bila shaka kufungwa zile sehemu ambazo zilikuwa zimepasuka pengine. Yes, kwa uwezekano wa kisu kuingia, kwa sababu kwa kisu ambacho tumekiona hapo ni kama mpini wa kisu ndo ulikatika. Yes, ni mpini ule wa kisu ndo ulikatika, kwa kile kisu upande wa ncha ile kilikuwepo. Kwa hiyo operation bila shaka ilikuwa ni kufunga yale majeraha. Kwa hiyo anakuambia aliingia theater tangu saa 7 usiku hadi saa 4 asubuhi. Kwa mtoto anakuambia hela tulikuwa hatuna, wakamfanyia hivyo hivyo, wakatuonea huruma, wakasema zipatikane dawa. Mtoto anasema kitu ambacho kimemuumiza zaidi ni pale ambapo anapigia simu ndugu wa huyo mama yake na wanasema wanakuja na hawaji. Mwisho wa siku akawa hawapokei kabisa simu. Anakuambia mimi kimeniumiza kwa kitendo, utafikiri sio ndugu zake. Na mpaka muda aliokuwa anazungumza kwenye hiyo interview, mtoto anasema hakuna ndugu hata mmoja wa mama ambaye amekuja mahali hapa, hawapokei simu. Anasema ndio kitu ambacho kinaniumiza mimi. Lakini awali anakuambia mama yake alishawahi kumsimulia kwamba baba yake kuna siku bado kidogo tu amponde na mawe amuue, lakini yule mama alikwepa. Na anakuambia mama yake alikuwa analala njaa wakati alikuwa shule. Kwa hiyo ni vituko ambavyo vilikuwa vinafanyika, lakini mtoto huenda hakuwa akielewa kwamba ni kwa nini haya mambo yanafanyika. Kwa mtoto anakuambia mama yake alichomwa visu 8 vya tumbo vikaingia hadi kwenye utumbo, vingine chini, vingine kwenye mapafu, vingine mgongoni, kwenye uti wa mgongo, mkononi. Kwa hiyo hata alipokuwa anaokolewa pale alikuwa anawaambia watu kwamba mbavu zinamuuma sana. Sasa kumbe muda ule ule mbavu tayari zilikuwa zimevunjika, mbavu 2. Mtoto anakuambia mama yake alikufa kwa sababu damu zilikuwa zimevujia kwenye moyo. Can you imagine zilikuwa ni damu nyingi kiasi gani, yani kiasi cha kuvujia kwenye moyo. Kwa hiyo mtoto anaelewa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hospitali, kwamba mbavu 2 zilivunjika, lakini pia sababu ya kifo cha mama yake ni kwamba damu zilikuwa zimevujia kwenye moyo. Sasa mtoto huyo mara baada ya kuelezea hayo alikuwa akilia kweli kweli, huku akiwaambia serikali iwasaidie wanawake kwa sababu wamekuwa ni walalamikaji, wamekuwa na malalamiko kwamba wanaumizwa na waume zao, huku akisema visu 17, visu 17, akirudia rudia visu 17 kwamba sio mchezo. Akasema kwamba mwanaume kama umemchoka mtoto wa watu mwache, matukio yamekuwa kama fashion, wanaona damu ni kitu cha kawaida tu, huku akiwaasa watu wa mtaa huo kutokana na kwamba usiku ule aliita sana lakini watu walikausha. Yaani ni kama anaona kabisa kwamba mimi kwa sauti nilokuwa naitoa sio kwamba majirani walikuwa hawasikii, sema tu walikuwa wanakausha. Kwa hiyo ameomba kabisa majirani wa mtaa wake, yani kwamba linapotokea tukio basi wawe wapesi kusaidia, sababu mtoto huyu anasema amesaidiwa na mlevi. Yani mlevi alikuwa anapita tu ndo akasikia zile kelele akamsaidia, huku akisema mlevi huyo ndiye ambaye ameshuhudia Kumuona baba yake akiwa anakimbia. Kwa mlevi ndo alimsaidia vile vile kuamsha majirani wengine, alikuja kumsaidia mlevi, unaona, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ameomba hata watu wengine wakiona vitendo kama hivyo basi wasinyamaze, wapaze sauti, watoe taarifa. Lakini kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa huo pia ameeleza kwamba kulikuwa na migogoro, yes, kulikuwa na migogoro ya kifamilia japokuwa ilikuwa inasoviwa. Kwa upande mwingine walikuwa wanakaa wanatengeneza na ilikuwa imeisha, kwa sababu mgogoro ambao yeye alikuwa anaushuhudia ama aliushuhudia yeye binafsi ni mgogoro ambao yeye mwanaume huyo anakwambia alitoka katika shughuli zake, alivyorudi akakuta kiwanja chake kimoja kimeuzwa. Sasa baadaye akaenda kupeleka mashtaka huko serikali ya mtaa, lakini wakasema tunashindwa kukusaidia kwa sababu kiwanja hiki hakipo kwenye eneo langu. Kwa hiyo baadaye akafuatilia fuatilia, lakini baadaye kaja akamwambia yule mwenyekiti, akamwambia mimi nimeachilia, nimesamehe tu, sitochukua maamuzi yoyote kwa sababu hata hivyo pesa ambazo mke wangu amezipata kwenye kile kiwanja ametumia kwenye matumizi ya familia, mfano kumlipia mtoto karo ya shule na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wakaondoka pale wameridhiana kwamba hatochukua hatua yoyote, lakini kumbe huenda aliondoka na kinyongo kwa sababu siku chache kupita ndivyo hilo tukio likafanyika la mauaji. Kwa hiyo mwenyekiti anasema pengine hiko ndio kitu ambacho kilisababisha, kwa sababu mke wake aliweza kuuza kile kiwanja pasi na makubaliano ama ni vipi, lakini mwanaume aliridhia kwa sababu akasema okay, ngoja nisipeleke hii issue mahakamani kwa sababu pesa zimetumika kifamilia kumlipia mtoto ada ya shule na vingine vingine. Kwa hiyo akaacha, lakini kumbe bado alikuwa ana kinyongo. Lakini matukio migogoro ilikuwa ni sehemu katika familia. Hatuwezi jua kikubwa ni kipi, kama ndo hivyo wivu wa kimapenzi au kama ni hiyo migogoro ya mwanamke kuuza kiwanja ama ni manyanyaso aina yoyote ile yasiyo na sababu ya msingi. Lakini ndo hivyo, mtoto huyo ameeleza kwa masikitiko makubwa akishuhudia visu 17 ambavyo vimetua kwenye mwili wa mama yake. Watu wanasema hivi, huyu mtoto baadaye akija kukataa wanaume mtamlaumu? Anakwambia, huyu anasema huyu mtoto jamani, hilo tukio hatokuja kulisahau maishani mwake. Huyu anasema kuna uwezekano huyu mtoto akachukia wanaume wote katika dunia hii maisha yake yote, labda afanyiwe counseling. Wanasema tukio la kikatili mno, huyo mtoto halitamtoka akilini mwake. Kwanza mwanaume anayempiga mwanamke kwa ufupi ni mdhaifu. Mwingine akacomment akasema unyanyasaji wa wanawake utaisha lini jamani? Wanasema haya mauaji ya mapenzi hayatakujaga kuisha, inahitaji elimu kubwa sana, maana kuna wengine hawawezi kuendana na matendo wanayotendewa na wenza wao. Mwingine akasema kwamba mimi ni mwanaume lakini naumia sana kuona wanawake wanachinjwa na kupigwa. Unyanyasaji huu ni mgumu kuisha kwa kuwa wanawake wengi wanavumilia mambo ambayo moyo hauwezi kuvumilia. Wanasema ubongo wa huyo msichana umehesabiwa kabisa na umejeruhiwa kabisa na hilo tukio. Kiukweli anahitaji msaada wa emotional treatment. Kiukweli ndugu anatakiwa kuwa karibu sana na huyo msichana, kama babake mwenyewe amemuua mama yake mbele ya macho yake. Kwa kutumia akili yangu ndogo tu, huyu mtoto atakuja kumwamini mtu kweli ama mume kweli. Du, kwa hiyo ni tukio ambalo linaweza kumwathiri huyo mtoto kisaikolojia, sababu anavyozungumza hapo unaona kabisa ni tukio ambalo limemuumiza. Nakwambia visu 17 kweli, visu 17. Can you imagine? Na anazungumza kwa akiwa analia, analia. Unaona, kwa hiyo ni tukio ambalo mtoto huyo amelishuhudia akifanyiwa mama yake. Anyway, ndo hivyo mpaka sasa hivi mwili umehifadhiwa, lakini taarifa za kupatikana kwa mwanaume huyo aliyekimbia bado hazijapokelewa bado. Kwa hiyo endapo atapatikana either ni hai or what, tutakujuza hapa. Achilia comment yako kuhusiana na hii issue, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Jose.